Kwa mara nyingine tena tunazidi kuletea update kuhusiana na kifo cha director Nisha ama mtoto wa kwanza wa Nabii Mkuu GeorDavie. Mwanzo ilisemekana kwamba amefariki ambapo alikuwa akipatiwa matibabu huko hospitalini. Sasa chanzo cha kifo rasmi inasemekana kwamba Nisha bwana alikuwa na majeraha katika shingo yake, lakini pia katika kichwa chake kilikuwa kina majeraha na alikuwa anatibiwa hospitalini. Sasa watu wengi wameshtuka na watu wengi wamekuwa na utata mkubwa kuhusiana na kifo hicho cha mtoto wa Nisha, kwa sababu taarifa zingine zinasema kwamba Nisha alikuwa anataka kujiua, lakini pia tunafahamu kwamba Nisha alikuwa anapatiwa matibabu katika hospitali hiyo na baadaye akabainika kwamba alikuwa ana majeraha katika shingo yake, lakini pia katika kichwa chake. Rasmi polisi wameshaanza kufanyia uchunguzi kifo cha mtoto wa Nabii Mkuu GeorDavie ili kubaini zaidi nini ambacho kimemuua. Kwa hiyo sakata kubwa limeibuka ama utata mkubwa umeibuka baada ya hichi kifo. Chanzo hasa ni nini? Kama hayo majeraha, je, majeraha hayo yamepatikana na nini ama ameyapata kutokana na nini? Mwanzo ilisemekana kwamba alikuwa akijijeruhi mwenyewe. Je, ni kweli Nisha alikuwa akijijeruhi mwenyewe? Ndilo swali kubwa ambalo watu wengi wanajiuliza kwa sasa hivi. Ni